Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na moja kati ya mastaa wakubwa sana katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni GIGY Money OG. Tukimzungumzia GIGY Money bwana, tunafahamu kwamba GIGY Money ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana hapa Bongo. Yani ni msichana ambaye mpambanaji, alianzia hapo zamani katika photoshoot, akaja kwenye video vixen, presenter, and then akadondoka katika mziki na sasa hivi anaendelea kufanya vizuri sana. Lakini tunafahamu pia GIGY Money bwana alikuwa katika mahusiano na moja kati ya mapresenter katika vituo vikubwa tu hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambaye anafahamika kwa jina la Mo J, na walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Myra. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mama Myra au GIGY Money ni kwamba amehangaika sana, kwa mujibu wake mwenyewe amefunguka kwamba kwa takriban miaka miwili alikuwa anahangaika na Mo J kwenda mahakamani na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mo J alikuwa anataka kufahamu kama yule Myra ni mtoto wake, na alikuwa anataka apate haki kama baba, yani asimame kama baba na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada ya hiyo kesi kuisha, na ni kwamba kweli Mo J amepata nafasi ya kuwa kama baba wa mtoto, yani it means kwamba yeye kama baba pia ana nafasi ya kushare mtoto na GIGY Money, ile inaitwa co-parenting ambayo sasa hivi tunaiona kwa Zari na Diamond Platnumz. Ni kwamba sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Mo J inasemekana kwamba kwa mujibu wa Gigi ni kwamba inasemekana bwana Mo J hatumi pesa za matumizi kwa mtoto, yani ile inaitwa child support. Ile bwana ni kwamba Mo J bwana hatumi kwa Gigi, na Gigi kwa sasa hivi anadai kwamba yuko vizuri financially, yani yuko financially unstable, yani mambo yake hayajakaa sawa, na Mo J sometimes huwaga anampigia simu Gigi na kudai kwamba kwa nini anazurula na mwanae na vitu vingine kama hivyo. Sasa Gigi mwenyewe ameexplain kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba alikuwa live, na kipindi yuko live wakati anazungumza, kiukweli alikuwa yuko so emotional. Nikisema so emotional na maanisha kwamba alikuwa analia sana kipindi anazungumzia hiyo issue ambayo inaendelea kati yake yeye na Mo J. So ni kwamba Gigi bwana amefunguka na kusema kwamba kwanza kabisa Mo hatumi pesa na mwanae alikuwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo. Yeye huwaga tu anapiga simu kuuliza kwamba mwanangu anaendeleaje, kwa nini umeenda huku na vitu vingine kama hivyo. Sasa Gigi mwenyewe anadai kwamba sometimes huwaga hali yake inakuwa ni mbaya mpaka anakosa pesa ya kumlipa msichana wa kazi kwa ajili ya kustay na mwanae nyumbani. Kwa hiyo sometimes akipata mialiko au akipata kwenda kufanya show anakuwaga hana mtu wa kumwachia mtoto, kwa hiyo moja kwa moja anaamua aondoke na mwanae aende naye sehemu tofauti tofauti. Hicho kitu kiukweli sio safe kabisa, na pia vile vile ni kwamba ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa namna moja au nyingine. So ni kwamba kitu ambacho siri nyingine ambayo ni nzito kidogo ambayo imewaacha watu wengi sana hoi ni kwamba kuna issue ya Mo J, ni kwamba inasemekana kwamba hatumi pesa za matumizi ya Gigi na mwanae, lakini anachofanya ni kwamba huwaga anawatumiaga sana matunda kama vile maembe na maparachichi. Sasa Gigi ni kwamba ameripuka na hiyo issue moja kwa moja katika live pale Instagram, akasema kwamba amesema kwamba unatuma maembe na maparachichi wakati unatakiwa utume pesa kwa sababu mwanao anaumwa, na sisi hatujakwambia kwamba tuna shida ya maembe wala maparachichi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unatakiwa utume pesa. Kwa hiyo ni kwamba clip ambazo zinasambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii zinahusiana na hiyo issue ambayo Gigi amefunguka na kusema kwamba wakati anazungumzia hiyo situation ambayo inaendelea kati yake yeye na Mo J, ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wanaizungumzia sana hiyo issue kwa sababu Mo J bwana ni kwamba hatumi pesa bali anatuma vitu vidogo vidogo kama hivyo, na pia vile vile huaga ana complain issue nzima ya malezi ya GIGY Money kwa mtoto wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Myra. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Gigi bwana amefunguka mengi mazito na watu wamekuwa wakicomment, na hii issue imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, hasa hata kwa Karima Story mwenyewe pia ameposti pale kwamba ameposti hiyo issue ambayo wakati ameposti video ambayo ya GIGY Money wakati analia na akaelezea kwamba pale sasa Mo J, wewe si utume hela, yaani umezaa na mtu ambaye hamna future mbaya sana, wanawake ndo wanateseka hapa. Mtaona Gigi kama vile amechanganyikiwa kwa sababu anaongea na wanawake wengi.
Wanaugulia maumivu. Yaani kwamba Gigy mwenyewe amejitoa kwa ajili ya kuongea, lakini wanawake wengine pia yanawakuta mambo kama hayo, lakini wanaugulia maumivu moyoni mpaka wanapiga watoto kulipiza, lakini chanzo ni baba. Kwa hiyo hii issue ni kwamba imekuwa sensitive sana na watu wengi sana wameanza kuizungumzia issue nzima ya Mo kuto kutuma pesa za matumizi. Na hii issue tulishawahi kuona, hata ilishawahi kumkuta hata Diamond Platnumz pia, issue ya child support na nini. Kwa hiyo hii hapa huwaga inasababishaga watu wanapelekana mpaka mahakamani na mnawekeana kiwango cha pesa ambacho unatakiwa uwe unatoa labda kwa wiki au kwa mwezi kwa ajili ya child support, just in case, kwa ajili tu ya matumizi madogo madogo ya mtoto. Hapo unaweka mbali emergency kama vile za kuugua na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba hii issue hatujajua kwamba itaishia wapi, lakini kama Gigy ataamua kwenda ustawi au mahakamani inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana na Mo yakamsibu mazito. Lakini comment za watu, kuna mtu hapa anafahamika kwa jina la Jax Max ameandika kwamba huyu mwana aliyezaa huyu manzi ana wakati mgumu sana aisee. Elizabeth ameandika kwamba huyu kaka kweli kichwa chake ni kizibo kiasi hicho. Nachukia sana mwanaume asiyetunza mtoto wake jamani. Huyu Gigy pamoja na yote anayofanya, lakini swala la kuangalia ni mtoto. Mtoto anahitaji wahusika wote wawili. Angel amekuja akaandika kwamba atumiwe ya kwenda Arusha na kati wanaume muangalie, na wakati mwingine wanaume muangalie watu wa kuzaa nao. Huyu hapa ameandika, huyu hapa TS Down yeye ameandika kwamba msicheke, uchungu wa mtoto ajuae ni mama. Saumu Dafa yeye ameandika kwamba wanawake wengi sana wanajua kuzaa kuzaa na watu wenye majina na wanaojulikana ni kitu cha thamani sana. Gigy, najaribu kuvaa viatu vyako, unaumia, najua malezi ya mtoto peke yako yanachosha, alafu unasikia mwanaume anajitapa, oh mwanangu, mtoto wangu yuko hivi na vitu vingine kama hivyo sana, hawa ni kuku yani. Ameandika hapa mambo mengine kidogo ambayo sio mazuri sana kuyaweka hapa. So huyu hapa mwingine anaitwa Loveness 195 ameandika kwamba jamani wanawake, kabla haujazaa ujipange wewe kwanza. Mwanaume mwenyewe haeleweki, mnawapa garanti ya nini? Usianze tu ili mradi heri ujipange wewe, pia ukikumbuka pia akikumbuka mwanae sawa, asipokumbuka achana naye akafie huko. So huyu hapa amesisitiza kwamba wanawake kabla hamjaamua kuzaa ni bora ukawa umejipanga kwanza wewe mwenyewe, usije ukategemea kwamba mnazaa na mwanaume ukategemea kwamba mwanaume atakusupport. Sometimes ndo mambo yanakuwa kama hivi. So huyu hapa mwingine anaitwa Frida Chua, yeye ameandika kwamba kati ya siku zote kwa hili nimemuelewa Gigy, pole sana mami, atume hela huyo, kibezi apeleke leba aone mtoto wake. So ni kwamba katika moja ya maneno ambayo Gigy amefunguka ni kwamba ni issue nzima ya kwamba wakati Gigy anampigia simu Mo alikuwa na koroma na vitu vingine kama hivyo, akamwambia kwamba kama unalingia kibezi chako ni bora upeleke leba uone kama kinaweza kuzaa mtoto. So hiyo ndio issue ambayo sasa hivi watu huku wanairudia rudia katika comment. So huyu hapa anaitwa Madam Lini ameandika kwamba yani malezi jamani, nakumbuka Faiza naye pia ilikuwa hivi hivi na aya sasa na aya ya Sasha, ila Mungu ni mwema, endelea kupambana. Wanawake tuna mzigo sisi jamani. So comment zimekuwa ni nyingi na watu hawajachukulia poa kabisa ili swala, kila mtu ametoa maoni yake ya dhati kabisa kutoka moyoni. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika hii situation ambayo inaendelea katika maisha ya Gigy mwanae na Mo J ambaye alizaa naye. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.